Daudi Sojaya Bemba.
Ndio.
Vipi ndugu yangu, naona kinyonge zaidi umekaa una chati.
Kinyonge kwa sababu unajua kutoa sare na timu mbovu kama Simba, kwa kweli kwa upande wetu kama mashabiki wa Yanga hatujafurahishwa na hicho, lakini kama unavyoona wenyewe Simba wanashangilia, wanaona wenyewe watu wa Simba mashabiki wao wanashangilia kupata sare na timu kubwa kama Yanga. Kwa hiyo ni kitu tuseme kwa upande wetu kama mashabiki wa Yanga haijatufurahisha sana, lakini nasema kwamba kwa kuwa mpira una matokeo matatu sio mbaya. Sisi kwa upande wetu tumeyapokea matokeo kama ilivyo, lakini tunasubiri kutetema kwenye kombe la FA. Na waombea tu wamfunge Pamba, tukutane nao ili tuteteme. Hilo ndo kubwa.
Ndio, mnaongeza gap sasa kwa maana ya pointi moja mmechukua leo inakuwa juma ya pointi 14.
Ndio.
Vipi, nani anaweza kumzuia Yanga? Nani anaweza kumfunga Yanga kengele kwa maana kumfunga mara ya kwanza?
Mtu ambaye kumfunga Yanga yuko mmoja tu. Nadhani kila mtu anamjua. Timu pekee ya kuifunga Yanga msimu huu ni Mahakama, tena Mahakama Kuu. Hiyo ndo inaweza kuifunga Yanga, lakini tofauti na Mahakama hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kuifunga Yanga msimu huu. Tutacheza mechi zote, tutashinda mechi zote. Mimi ndo naamini hivyo. Hatufungwi mwaka huu. Bado mechi chache zilizobaki kumaliza ligi. Mechi inayofuata tunakwenda kumfunga Ruvu Shooting. Tukitoka hapo tunamfunga mwingine anayekuja mbele yetu mpaka tuhakikishe tunachukua ubingwa msimu huu. Haifungiki Yanga safari. Tumeleta mpaka wenyewe, nadhani mliona, waandishi wa habari mliona, vyombo vya habari viliposti, tulileta timu ya taifa Somalia hapa. Tukacheza nao. Baada ya kucheza nao mwisho wa siku wakashindwa kutufunga. Sasa kama timu ya taifa ya Somalia imeshindwa kutufunga sisi klabu ya Yanga, nani wa kutufunga sisi? Ndio maana nasema kwamba watuletee hata yule bingwa wa AFCON tucheze naye. Watuletee bingwa wa AFCON tucheze naye.
Sio mumfuate.
Popote pale, si popote tuko tayari kucheza naye. Hata tukipelekwa Uingereza kule, tukatumia uwanja wa taifa pale Uingereza, tuko tayari. Tukisema tupelekwe pale ule walipokuwa na loga Simba pale South Africa, tuko tayari, kwa sababu walichoma mpaka moto, walitia aibu ndugu zetu. Unaona? Kwa tuseme kwamba popote pale sisi tuko tayari kucheza nao na tutawafunga.
Ndio, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba ninachoweza kuwaambia, tabia walioifanya leo ya kung'oa kiti, kung'oa viti na kumrushia kocha wetu wa viungo, ambako wameng'oa viti pale wakamrushia kocha na kocha akachukua kile kiti akiingia nacho ndani kwenda kuonyesha kama ushahidi kwa viongozi wanaohusika. Kile kitendo sio kizuri, sijafurahishwa nacho. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, huu uwanja wa serikali, huu sio uwanja wa Simba, sio uwanja wa Yanga, sio uwanja wa Majimaji, wala sio uwanja wa Luagala United wala Mbinga United. Huu uwanja ni wa serikali, uko chini ya serikali, uko chini ya wananchi. Unaona? Kwa tuseme kwamba kwa kuwa uwanja ni upo upande wa serikali, wewe kama unataka kung'oa kiti, kang'oe kiti cha nyumbani kwako. Niwaambie tu mashabiki wa Simba wote waliohusika na kung'oa viti na viongozi wa Simba wote wakiongozwa na msemaji wao, afisa habari wao yule anayeuza sumu za panya na mende mitaani, tuseme kwamba awaambie mashabiki wake kitendo alichokifanya hatujafurahishwa nacho sisi kama mashabiki wa Yanga.